Wa Chadema. Moja, ufupi nao ni tatizo. Moja, mimi ni mwanachama wa Chadema, ni mwanachama wa kawaida tu kama wanachama walio wengi wa kawaida, si ndio bwana? Na ndani ya Chadema kuna watu ambao wana mali na wengine hawana mali, lakini wote wanaunganishwa na kwamba wanakubali kwamba adui mmojawapo ambao tunapambana naye ni umaskini. Yaani umaskini ni adui kama ilivyo maradhi. Mimi kadi yangu nilipewa na Kigaila. Kigaila ni mjamaa ndani ya chama cha kilichoanzishwa na mabepari. Kwa hiyo kuwepo kwangu ndani ya Chadema ni kuwakaribisha wajamaa wengine wajiunge na hiki chama, kwa sababu hata na chama kile kingine ambacho niliachana nacho tangu 73 ni chaki cha mabepari vile vile, ila wale ni mabepari wanaopenda kudanganya watu kwamba ni wajamaa. Mimi napenda chama cha mabwenyenye, mabepari, lakini ambao wana utu, unaona bwana, wanatetea sera kwa mfano ya elimu bure mpaka chuo kikuu, sio kama haya naye yaona chuo kikuu ya mikopo, unamkopesha nani? Lakini vile vile ni kwamba hiki chama kina maneno mawili ambayo ni muhimu sana katika zama hizi, zama za miaka 58 baada ya kupata uhuru: demokrasia na maendeleo. Bila maendeleo demokrasia inahatarishwa, lakini bila demokrasia maendeleo itakuwa au ya kuswagwa au ya kufugwa au ya mtu ambaye ana tofauti na mnyama ambaye anafugwa. Vile vile ni kwamba maendeleo bila demokrasia yanaweza kawa yananufaisha watu wachache, vipaumbele vyake vinatengenezwa na watu wachache. Mtu anaweza kawa anatembea na hela yake anagawa, mtu anaweza kawa anatembea anagawa barabara. Sasa mwenyekiti wetu amesema tuwe na nidhamu. Mimi sizungumzi juu ya mtu mimi. Yaani mtu anaweza kawa anaamua kwamba reli tutajenga, lakini mikopo kwa wanafunzi tutachelewesha. Lakini kama tungekuwa na bunge linalokaa na kujadili, labda tungebishana, si ndio bwana? Mtu yani, kwa hiyo wakati mwingine hata kukosekana kwa demokrasia kunaweza kukabadilisha vipaumbele vya maendeleo. Unaweza kukuta mtu labda anafikiria kwamba labda mtu mmoja ameamua kwamba labda tuwe na ndege, wakati ambapo hospitali labda hazina madaktari na wanafunzi wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawajaajiriwa. Sizungumzi juu ya mtu, yaani nazungumza juu ya umuhimu wa demokrasia. Sasa alafu demokrasia unajua ilivyo nzuri kwamba hata kama mna kiongozi ambaye mnamkubali, mnamruhusu mtu mwingine ashindane naye. Lakini kile chama kingine watu wanahojiwa kwa kufikiria tu. Yaani kile chama kingine mtu kufikiria tu kwamba labda na mimi nigombee. Hata na ndugu yangu mmoja hapa ambaye alikuja kwetu huku alafu baadaye akaenda kuanzisha chama kingine, kule kwao alipokuwa mwanzoni walimzuia asigombee. Sisi chama hiki mtu anagombea na akigombea hakuna nongwa. Alafu pili, hiki chama hakuna mambo ya kupita bila kupigwa. Hapa hata ukibaki jina lako tu lazima ipigwe kura ya ndio au hapana. Sasa wengine akipigiwa kura ya hapana inakuwa nongwa, eti anarudi kwao. Kwa hiyo mimi nilitaka niseme tu, ni kama burudani, yani msijali sana. Naona mimi nafunga kwa kusema hivi, Hapa mmeonyesha maana ya people's power. Unaelewa? Mwenyekiti alikuja hapa akawatuliza, lakini rohoni alikuwa anafurahi. Hapa hakuna mchezo. Hapa ni people's power.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV, tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah.